Eid Mubarak kwa ndugu zetu Waislamu. Karibu, naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye mvua katika maeneo mengi humu nchini zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, bonde la Ufa, Ziwa Victoria, hapa Nairobi na pia maeneo ya kati, Kajiado na Machakos. Pia usiku wa leo tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Tutupie macho sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutaanza siku kwa hali ya mawingu hapa Nairobi itakayopisha pia vipindi vya jua na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali ni sawia katika maeneo ya kati, sehemu za magharibi mwa nchi na vilevile katika sehemu za Kisumu, Kisii, Kakamega. Tarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vya jua. Lodwar, Samburu, sehemu za Ziwa Turkana pia hazitasazwa kwani huenda kukawa na mvua nyepesi pia katika maeneo machache. Lakini katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Mombasa, Lamu na viungani mwake hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tunatarajia vipindi vya jua kushamiri. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba mvua itaweza kuongezeka hususan katika sehemu za bonde la Ufa, maeneo ya Kericho, Bomet, Eldoret, Narok na vilevile katika sehemu za Ziwa Victoria hadi katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo mvua hiyo inatarajiwa kuandamana na ngurumo za radi. Nairobi kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri, Meru, Murang'a na viungani mwake. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za ukanda wa pwani vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo hayo. Tutupie macho sasa hali ya joto na vitafikia nyuzi 38 katika sehemu za Mandera, 36 Garissa, hapa Nairobi 24, 31 katika maeneo ya Lamu, Mombasa na pia Voi. Kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tukutane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri.